Habari za kimichezo moto moto ambazo zimetufikia kwa wakati huu kwenye hizi studio za Wasamalia kutoka kwenye klabu ya Simba mnyama mnyama pale karibu na watoto wa Jangwani pale, lakini unaanza Msimbazi ndo unaelekea unakunja kona kwenda Jangwani. Sasa habari nyingi zilizagaa kuhusu klabu hiyo ya Simba kwamba kutokufanya usajili mapema kama tu vilabu vingine ambavyo vinaenda kufanya usajili vilianza mapema zaidi, tukizungumzia klabu ya Wananchi Young Africans mapema kabisa walianza kutembeza panga kwenye ndani. Baada ya hapo tukaona wamefanya usajili kwa haraka mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni zaidi ya wawili, lakini wa ndani mpaka sasa hivi wachezaji wa Young Africans zaidi ya watatu. Kwa hiyo tunaanza hapa. Uhali gani mtazamaji wa Wasamalia TV, mimi ni Profesa Mandela hapa nikitokea Wasamalia TV tukukuletea usajili ambao umetufikia hivi punde kutoka kwenye klabu ya Simba. Mchezaji ambaye unamuona kwenye skrini za Wasamalia hapa si mgeni machoni kwako kutoka pale South Africa, ambaye akiitwa Rushine De Reuck. Huyu Rushine kutoka pale South Africa kwenye klabu kubwa sana ambayo ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye klabu hiyo basi tambua kabisa huyu mchezaji ni wa kiwango cha juu sana, si kama rahisi unavyofikiria. Mchezaji huyu ametokea kwenye klabu kubwa pale nchini South Africa ambayo iko chini ya Mamelodi Sundowns. Hawa ni Masandawana ambao walioshindikana kwenye ile nchi ya South Africa, lakini Rushine alikuwa bado hajamaliza mkataba wake pale Mamelodi Sundowns, lakini Simba kwa ujeuri wao wameweza kumvunjia mkataba wake na kulipa dola nyingi za pale South Africa, wakatembeza mtonyo wa kutosha pale, ikafikia hatua Mamelodi Sundowns kumwachia huyo Rushine na kuja kuungana na klabu hiyo ya Simba ikiwepo hapa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam pale Msimbazi pale Kariakoo. Lakini maneno yote ambayo yaliyozungumzwa kwamba sijui Mo Dewji hajatoa pesa ya usajili, sijui kuna fukutu fukutu ndani ya klabu ya Simba, sijui pesa sijui imefanyaje, sijui Mo Dewji anadai pesa zake sijui ambazo zilitumika nje ya makubaliano kwenye klabu ya Simba. Maneno yakawa yamezagaa ya kutosha ya kutosha, lakini yote kwa yote Simba mnyama alikuwa yuko chini ya kapeti akiwa anaseti mabomu yake. Sasa bomu la kwanza kaanza kulibutua la Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye kanunuliwa kwa pesa nyingi sana kutoka pale Mamelodi. Tambua Mamelodi Sundowns iko chini ya rais wa Kafu ambako alimwachia mtoto wake kuweza kusimamia klabu hiyo. Ni klabu ambayo haina njaa. Ukizungumzia katika klabu pale South Africa ambayo ina fedha za kutosha ni klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni klabu ambayo kubwa na ina fedha za kutosha, lakini pia ni klabu ambayo ya kiongozi mkubwa wa soka barani Afrika. Tukizungumzia kiongozi mkubwa, tambua ni kiongozi mkubwa Motsepe si rahisi. Ukimzungumzia Motsepe unamzungumzia ni kiongozi ambayo ni tajiri pale South Africa na amewekeza biashara za kutosha pale South Africa, lakini katia pesa nyingi Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo huyu mchezaji si hajatoka tu kirahisi pale Mamelodi, katoka kwa fedha nyingi. Kwa hiyo tumpe kongwe rais wa heshima Mo Dewji kwa kuweza kumnyakua huyu kijana Rushine. Ni kijana ambaye midfield, huyu ni midfield, tambua anakuja kukiwasha hapa Msimbazi. Kwa hiyo wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu ya Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam, wachezaji waliosajiliwa wa ndani wote, tukimzungumzia tufikiri hapo niweke bracket, ila wachezaji waliosajiliwa Young Africans, ukimtazama Rushine kutoka pale Mamelodi Sundowns pale ni sawasawa na wachezaji wanne waliosajiliwa kwenye klabu ya Young Africans. Tambua huyu anafahamika vizuri sana Rushine, si mgeni kwa mtu yoyote ambaye mpenda soka na aliyokuwa anaifuatilia Mamelodi Sundowns. Mfuatilie sana Rushine, ni mchezaji ambaye ni bora sana kwenye klabu ile ya Mamelodi. Sasa Simba Kaibuka na mchezaji mmoja tu. Hili ni bomu moja tu ambalo limetua pale Msimbazi, limeenda kusambaratisha Jangwani kule. Kwa hawa kutoka sijui tukimzungumzia mchezaji ambaye katambulishwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, nafikiri kwamba kwa huyu dogo Rushine ni dogo hatari sana na midfield ni ya hatari kwelikweli kutoka pale South Africa ndani ya klabu kubwa ya Mamelodi ambayo mlezi ni Motsepe kutoka pale South Africa. Ni mimi Profesa Mandela ninaendelea kukuletea kila kinachojiri kwa wakati maalum kutoka kwenye vilabu vyote vya hapa Tanzania.